Katika mapambano dhidi ya virusi vya korona Uviko 19, leo hii mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nixon maarufu kama Nikki wa Pili amezindua mpango kabambe wa kuchanja, ambapo amewataka wakazi wa Kisarawe kujitokeza kwa wingi kupata chanjo ya Uviko 19. Mbali na hiyo, pia amebainisha kwamba miongoni mwa makundi ambayo yapo katika hatari ya kupata virusi vya korona kwa wepesi zaidi ni yale makundi ya watu wenye matatizo ya sikoseli, ambapo kwa wilaya ya Kisarawe wapo wengi wenye matatizo hayo. Leo hii Nikki amezindua mpango huo na kutoa ushauri huo. Kutokea Kisarawe, naitwa Mika Ndaba.
Inachanja. Kwa nini Kisarawe ni moja ya wilaya ambayo tuna zaidi ya wazee kama 30,000? Ni moja ya wilaya ambayo tuna watoto wengi wenye maradhi ya selimundu. Ni moja ya wilaya ambayo pia tuna matatizo ya kisukari, pressure. Ni moja ya wilaya ambayo pia tuna vijana ni wengi, kwa hiyo mwingiliano ni mkubwa. Lakini ni moja ya wilaya ambayo rasilimali zetu sio nyingi, ni chache, tunataka tuzitumie kwa manufaa makubwa. Toka kuingia kwa maradhi haya ya uviko 17, 19, sorry. Hospitali ya wilaya ilianza kuwa inajaa mno. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa rasilimali nyingi kwa kina mama, watoto, wazee, tunahudumia watu wenye uviko 19. Na unajua mtu akiwa critical anahitaji mpaka mitungi 24 kwa siku, kitu ambacho wanakisarawe wengi hawawezi kukimudu. Tulianza kampeni na mpaka ninapozungumza watu 15,000 walikuwa wameshachanja, na idadi ya wagonjwa hospitalini ilipungua, lakini hapa karibuni tunaona wimbi likaanza kupiki. Na mimi kama mkuu wa wilaya naamini kwamba ili uweze kuendelea lazima uwe ni jamii ambayo unatatua tatizo moja laisha, unaenda kwenye tatizo lingine. Lakini kila siku ikiwa unarudi kwenye tatizo moja utatumia rasilimali vibaya na tatizo litaendelea kubaki. Malengo ya dunia, malengo ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba 60% ya Watanzania wanachanja. Kisarawe tunataka kuwa mfano. Hii kampeni tumeanzisha ina malengo maalum. Lengo letu tunataka tufikie 60% ya uchanjaji, zaidi ya watu 45,000 waweze kuchanja katika wilaya ya Kisarawe ili tuondoke, tufikie herd immunity, tuendelee na changamoto nyingine. Lakini pia Dr. Isaac nimeambatana naye hapa ameeleza vizuri kwamba sasa hivi kumeanza kutokea tabia mpya ya ugonjwa. Unaopata unaona umepona, lakini symptoms zinaendelea kwa miezi 6 na zote ni gharama. Na hatujui kesho aina ya symptoms, aina ya madhara yanaenda kuwa ya namna gani. Kwa hiyo solution ambayo tulionayo rahisi ni kuchanja. Kuvaa barakoa ni salama, lakini tunajua bado watu wengi hawavai barakoa. Aina ya shughuli zetu haziruhusu watu kuweza kuwa na social distance. Kama taifa hatuna uchumi wa kufanya lockdown. Kwa hiyo njia rahisi ni kuchanja. Kwa hiyo leo tumezindua Kisarawe na chanja. Tulipoanza kuchanja imeonyesha kwamba ukiwasogezea watu huduma wanachanja. Kwa hiyo tayari tulikuwa tuna theory, lakini tulikuwa tuna uchache wa rasilimali. Nikatafuta wadau wa FHI ambao kupitia USAID watatusaidia magari zaidi, dawa zaidi, tool zaidi. Kwa maana hiyo tunaweza kwenda kila wilaya, tunaweza kwenda kila kata, kila kitongoji, kila kijiji, kila mtaa, kila soko, kila nyumba ya ibada kusogeza huduma.
Kirusi cha ukimwi pamoja na kirusi cha uviko vina tabia moja ya kubadilika sana. Kirusi kilichotokea Wuhan ni tofauti sana na kirusi kinachoonekana sasa. Kilihamia kutoka kwa popo kikaja kwa mwanadamu, kikajifunza mazingira ya mwanadamu, sasa kimeendelea kujifunza namna ya kuishi na mwanadamu. Sasa sisi kazi yetu ni moja na vita yetu ni moja, kukikataza kisiweze kuzoea mazingira ya mwanadamu, kwa sababu kikizoea kina uwezo wa kufanya kitu kibaya zaidi. Hii ndio sababu kwa nini tunachanja. Wakati kirusi cha corona kinaanza, kilikuwa kimeanza kikiwa kina uwezo wa kuambukiza watu wawili watatu. Kwa namna moja au nyingine ilikuwa maambukizi si ya kasi. Kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa pili kulikuwa kuna ongezeko kubwa sana la wagonjwa. Kile kilikuwa ni kirusi ambacho ni kile kile cha corona, lakini sasa kimebadilika, kimekuwa kirusi kingine kinachoitwa Delta, ambaye yeye sasa alikuwa ni mkali zaidi, ana uwezo wa kuambukiza zaidi na ana uwezo wa kuleta madhara makubwa zaidi. Hivi sasa tunavyozungumza kirusi kimebadilika tena na sasa hivi anaitwa Omicron. Ana uwezo wa kuambukiza watu wengi zaidi, ana uwezo wa kuleta madhara ingawa si kama Delta, lakini yeye sasa anaonekana analeta kitu kinachoitwa long COVID. Long COVID ni matatizo ambayo yanajitokeza baada ya kupata maambukizi. Kwa kawaida unajua kwamba mtu anapata corona, utakaa wiki 2 utapona. Lakini sasa tumeanza kuona kuna ongezeko la wagonjwa ambao wanakuwa na dalili za corona muda mrefu baada hata ya kupata maambukizi, na hata ukiwapima unakuta tena hawana wale virusi, lakini madhara Yameendelea kubaki. Tunaona wagonjwa ambao kwa sasa hivi wanakuwa wanaumwa kifua kwa muda mrefu zaidi, wanakuwa wanachoka kwa muda mrefu zaidi, wanakuwa wanaumwa viungo kwa muda mrefu zaidi, wanakuwa wanapata hali ya wasiwasi kwa muda mrefu zaidi, na wengine wanafikia hatua ya kupata sonona kwa muda mrefu zaidi. Na huu muda mrefu tunaozungumzia ni muda ambao ni zaidi ya miezi 5, zaidi ya miezi 6. Hii inachukua rasilimali nyingi sana, kwa sababu kumbuka, huyu ni mgonjwa ambaye kila siku anaenda hospitali. Akienda hospitali anapimwa, anakutana na hali hii, anajaribu kupewa matibabu lakini haponi. Kwa sababu gani? Matibabu anayopewa hayatibu kile ambacho kilipelekea ugonjwa ukatokea.